Taarifa hiyo, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa Watu wenye Ulemavu Tanzania TAF Peter Sarungi amewataka wadau kuendelea kuwekeza katika timu hiyo ili iweze kufanikiwa kushiriki kikamilifu katika michuano ya Kombe la Dunia itakayotimua vumbi mwaka 2022 nchini Uingereza. Taarifa zaidi na Remi Yasinti kutoka mkoani Morogoro.
Timu ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu hapa nchini ndiyo timu pekee iliyoweza kufuzu kushiriki fainali za kombe la dunia mwaka 2022 nchini Uingereza. Februari 28 mwaka huu, timu hii inatarajia kucheza mchezo wa kirafiki na timu ya watu wenye ulemavu kutoka nchini Cameroon, ikiwa ni maandalizi ya michuano hiyo ya kombe la dunia. Rais wa TAF Peter Sarungi anaona upo umuhimu kwa maandalizi ya timu hiyo kuanza mapema.
Tutumie mwaka huu kujaribu kuimarisha timu na kuimarisha mchezo huu ili tunapoelekea kombe la dunia tuwe imara zaidi kushindana na kushinda, na tukawa tumetengeneza mpango mkakati na mpango kazi wa mwaka huu kuhakikisha kwamba tuna focus au tuna concentrate kwenye mambo gani yanaweza kutusaidia kutengeneza timu.
Lakini kuwepo kwa baadhi ya changamoto kunaweza kurudisha nyuma maandalizi ya timu hii.
Ila tunapata shida sana ya kufikia ukamilifu wa ule uzalendo. Tunamwomba sana Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na serikali yake, pamoja na mawaziri. Kuna mawaziri wanaoshughulikia masuala ya walemavu, mawaziri wanaoshughulikia masuala ya michezo, masuala ya vijana. Kundi hili linaangukia humo kote. Tuna vijana hapa wanasoma tu Pugu Sekondari, wengine wamemaliza juzi juzi tu Pugu Sekondari, wapo timu ya taifa. Wanadhani hii ndio ndoto yao ya kufika wakailetea sifa nchi na wao wenyewe wakafaidika na mchezo huu.
Grace Njau ni afisa michezo mkoani Morogoro, anawataka vijana wenye ulemavu kutoka mikoani kujitokeza kwa wingi ili kupata fursa ya kujiunga na kikosi hicho.
Kwa hiyo sasa ni wajibu wetu sisi viongozi wa michezo kuhakikisha tunaibua hawa watu. Tusing'ang'anie kutafuta vipaji tu vya watu ambao wako wazima, lakini tutafute na watu wenye ulemavu ili na wenyewe wapate kuibua vipaji, wapate nafasi za kushiriki mashindano mbalimbali. Michezo ni ajira, ni ajira sio kwa watu wazima tu, ni ajira hata kwa watu wenye ulemavu.
Shirikisho hilo linaendelea kutafuta vijana wenye ulemavu ambao wana vipaji kupata wachezaji wengi zaidi watakaoungana na kikosi hicho kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Remi Yasin.